Umeona? Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, na hapa tunakwenda kujuzana kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Uchaguzi wa TFF umeshika hatamu na hapo jana mengi yalizungumzwa katika mkutano na waandishi wa habari ambapo TFF wao walizungumza. Lugano Israel, uko poa?
Poa, mambo yanaendaje?
Sio black and white.
Yeah, namshukuru Mungu.
Kwema?
Yeah, kwema kabisa, namshukuru Mungu nimeamka vizuri. Afya, uzima ni vitu ambavyo mimi huwa naona ni kipaumbele. Mtaji wa kwanza kuwa na afya.
Kuwa na afya.
Ukizungumza, ukifanya chochote, yani ukiwa na afya ndo mtaji wa kwanza. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwanza kuwa mzima, kuwa na afya, kuamka salama. Nawaombea wote ambao wana changamoto waweze kuwa na afya. Naamini ndio kitu ambacho kila mmoja anakitaka. Unajua unaweza kuwa na pesa nyingi lakini kama una afya, I say.
Mtihani.
Namshukuru Mungu kwa afya.
Bana, tuanze katika hili. Mimi nahitaji tuzungumze in general kwenye kile ambacho kilizungumzwa jana na viongozi wa TFF na msimamizi wa uchaguzi. Alisikika akizungumza mengi kuhusiana na wale wagombea wenza ama waliokwenda kuchukua hizo fomu kwa ajili ya kuhitaji nafasi ya urais dhidi ya Wallace Karia. Wengi wakati kama mazungumzo yake wengi aliwataja kwamba hawana vigezo kwa mazungumzo yake mimi nilivyomuelewa, kama wameshafeli kwa sababu zile endorsement ambazo zinahitajika tayari Wallace Karia ameshazichukua. Alichokizungumza siku ya jana kina tija kiasi gani, na hawa ambao wamechukua fomu wao wako upande gani mpaka hivi sasa?
Mimi nadhani kile kilichozungumzwa jana, kwa mtu ambaye alikuwa na akili timamu ya uhuru wa akili, sawa. Kwanza alikuwa anajua kitaleta kitu ambacho mwisho wa siku kitatokea ni nini. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye alienda kusikiliza maneno ambayo alikuwa anazungumza mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi kama alitegemea kwamba ataongea kitu tofauti. Watu walikuwa wanasubiria wakati tu kwamba ni sawa na mtu kwamba utakuja kufa, unasubiria utakufaje tu, ndo staili ya ufaji wako, si ndio? Vitu vingi ambavyo vilizungumza vilikuwa ni vile ambavyo alitegemea. Sema kitu ambacho kidogo kilikuja kuwastua watu ni kwamba endorsement ambayo inafanyika TFF inafanana moja kwa moja na FIFA. Umeelewa? Ya kwamba kile kitu ambacho watu wanakilalamikia kumbe TFF wamekikopi na kupesi kutoka FIFA. Yaani ni vile vile. Of course hata mimi mwenyewe nimepitia kwenye FIFA status ambayo inaelezea endorsement jinsi ambavyo hata viongozi wa FIFA wanazozipata endorsement. Ni kitu ambacho kiko kama ambavyo alisema. Sasa inawezekana tukajiona tuko sahihi kutumia kitu ambacho wamekitumia FIFA, lakini ndani yake kina vitu vingi sana. Unajua inawezekana FIFA wana hekima zao, wale wazungu ambao wanagombea, lakini sisi wa Tanzania na Waafrika tunajijua tabia zetu na maisha yetu yalivyo. Sidhani kama au FIFA na memba wote ambao wanahusika kwenye upigaji kura kama walikuwa anaweza kuchukua endorsement zote. Umeelewa? Lakini kwetu hapa inawezekana, sio kwa Karia tu. Mimi nazungumza ni kwa Mtanzania, kwa Mwafrika yoyote au binadamu yoyote anakuwa na tabia za kutake advantage kwa chochote ambacho kiko mbele yake. Kwa hiyo kuna mtu mwingine hataki wengine agombea, anachukua zote kama kawaida. Kwa hiyo kitu ambacho amenifurahisha sana kwa maana mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ni kutupa picha endorsement kwamba pia ni picha ya nini? Ya FIFA. Kwamba FIFA hii hapo tunaweza tukaisoma kidogo. Ngoja nichukue hapa tuisome watu wapate faida kwamba ninachokizungumza kwenye FIFA status. Okay, hii hapa kifungu cha 45 election of the president cha FIFA kinasema the president shall be elected by the Congress of a term of 4 years. His mandate may be renewed. Sawa? Kifungu cha hiki cha kwanza, ukienda kwenye kifungu cha tatu kinaitwa only member may propose candidate for the office of FIFA president. A candidature for the office of FIFA president shall only be valid if it is proposed by at least 5 members.
Si umeelewa? Huku ni angalau wanachama watano. Hapa nasemaje? It proposed by at least 5 members. At member may only propose one candidate. Si umeelewa? Hapa napo ni hivyo hivyo kwamba yani unapoenda kumwindozi president wa FIFA, yani ni mtu mmoja, angalau mtu huyu mmoja, yani mtu mmoja ni kuindozi wewe, sitaki kumwindozi mtu mwingine, si ndio?
Yes, na wenyewe wamekopi kama
Ehe, na hapa ni angalau watu watano. Kwa hiyo unaweza ukachukua wote, ukapropose watu wote, lakini angalau watu watano, usishuke chini ya hapo watano. Na ya TFF nayo inasema hivyo hivyo, sawa, una endorse watu watano. Kwa hiyo kile ambacho kinafanyika ni kutoka FIFA, na sidhani kama FIFA amefunga kama hatutaki kuwa na mtazamo wetu mwingine kutoka na mazingira yetu. Ndio maana sheria za FIFA, sawa, ni 17, sheria za mpira wa miguu za FIFA ni 17, lakini kanuni inatungwa kutokana na mazingira uliopo ya nchi fulani, umeelewa?
nchi fulani.
Kwa hiyo ndio maana FIFA pia waliacha ule mlango kuwa wazi. Kwa hiyo hiki kitu ambacho watu walikuwa wakilalamikia, mimi nashukuru hata hizi harakati zinatupa elimu na kutufungua macho. Umeelewa? Harakati na watu tunataka hiki endorsement ya malalamiko na hivi. Jana katuweza kutufungulia njia, angalau mwenyekiti wa uchaguzi wa kamati ya uchaguzi katufungulia macho kwamba FIFA waliandika ikifungu, lakini bado tuangalie kwamba FIFA wale ni wazungu, sawa, ni watu ambao angalau wanawezekana na aibu, sawa, aibu tu ile ya kusema bwana tu nikichukua zote 15, 20, 40, 45 nitaonekana mimi mbona tano zinanitosha. Lakini wabongo na Afrika ndo kama unavyoona kuna mbongo ambaye aishakaa miaka sio mbongo, Mwafrika kakaa miaka 40 madarakani. Ni kwa sababu gani? Alipata namna ya kuendelea kukaa madarakani, sio kwamba kuwepo na mtu mwenye uwezo mwingine wa kukaa madarakani. Anyway, tunaweza kuzungumzia kwamba alikuwa na nia nzuri, pengine kuna kitu alitaka na target akifikie kwenye maendeleo ya nchi husika, lakini alitumia advantage ya kikatiba na mazingira aliyokuwa nao wakati ule akadhibiti vile vile. Museveni kakaa muda gani madarakani? Muda mrefu. Kuna vifungu ambavyo baada ya kukaa madarakani akakaa akavibana. Sasa unajua watu wengi wanaweza kuzungumza kuhusiana na Wallace Karia. Wallace Karia kukaa ile nafasi iliyopo, watu wanalalamika, hata hao hao pia wangeweza kukaa kwenye nafasi hizo na kulinda madaraka yao vile vile ambavyo Wallace Karia anafanya. Kwa hiyo tunaweza tukalaumu hapa, watu wa kuwalaumu ni wajumbe wale ambao walipitisha au wakiingia kwenye vikao wanakula korosho na juisi sui na soda, alafu hawafikirii kwamba nini ambacho tukirekebisha. Mimi sidhani kama FIFA walifunga kwenye kifungu hiki cha FIFA status kwamba iwe hivi hivi, mtufuate hivi hivi. FIFA kinachozingatiwa FIFA ni sheria 17.
Sasa watu Lugano, watu wanatia mashaka kwenye hii issue ya endorsement kwamba Wallace Karia inawezekana vipi?
Vitu vingine vinatakiwa vibadilike.
Yaani yeye amechukua zote kiasi cha kwamba hakuna iliyobakia sasa. Ni Young Africans moja tu ambayo imebaki, ambayo na yenyewe haitoshi hata kwa mtu mwingine kuwa na vigezo akipewa hiyo endorsement moja mpaka zifikie walau tano. Sasa imebaki moja. Watu wanajaji hapa, kwa nini rais yeye ambaye ndio yuko madarakani amebadilisha katiba haraka haraka, then endorsement zote akazichukua kwa pamoja?
Na sio kwamba yeye nikabadilisha katiba haraka haraka. Katiba huwezi kusema ilibadilishwa haraka haraka, ilibadilishwa kutokana na mazingira ya wakati ule 2021. Akabadilisha. Na ukisema haraka haraka manake alitumia nguvu kuibadilisha badilisha, hapana.
Kwa nini watu sasa wanakuja?
Kuna utaratibu ambao uliufuata ambao
Kwa nini sasa hivi sasa watu wanakuwa wengi wanaibuka wanalalamika kwenye hiki?
sasa hiyo ndo hoja. Swali zuri unaloliuliza. Kwa nini sasa hivi watu wanauliza? Ndio maana mimi nikahoji kwa nini watu wanaibuka kipindi cha uchaguzi. Unajua uchaguzi huu utakapoisha, sawa, Karia sasa hivi ndo mgombea pekee, manake ndo president. Unaweza kusema bado tu kuapishwa.
Ndo rais ajaye bado
Bado tu kuapishwa. Kwa nini watu wanaibuka kipindi cha uchaguzi? Manake sasa hivi ataapishwa alafu utasubiriwa mpaka uchaguzi mwingine ndo atakuja kuibuka tena. Wakati sasa hivi ameshapita madarakani. Joto la kutaka katiba, marekebisho ya katiba, wanaharakati wangeanzia hapa. Hata kipindi kile watu wakati katiba inafanywa, watu wangeweza kuona mabadiliko ya katiba ni yapi, yakoje, ndo harakati zinaanzia pale pale, bwana kibadilike hiki, kibadilike hiki.
Alafu cha ajabu kuna mgombea aligombea, mimi namtaja Ali Mayai. Ni mtu ambaye mimi binafsi ananisononesha. Ali Mayai. Mpaka naona aibu mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu Ali Mayai kwenye uchaguzi uliopita alikuwepo, aliona mapungufu, hakuyafanyia kazi, akaenda kulala ndani, usingizi mzuri, anasubiri uchaguzi mwingine. Kwa katiba ile ile ambayo yeye anaona ina mapungufu. Afu leo unakuja kulalamika. Hata Karia mwenyewe anaweza kashangaa kwa sababu hajaona watu ambao wameonyesha harakati ya mabadiliko. Alafu unakuja kulalamika kwenye uchaguzi. Inawezekana Karia labda alikuwa yuko tayari hata kufanya marekebisho, lakini anaona watu wako wanaona iko sahihi.
Lakini Mayai ni kiongozi yule.
Mayai aliwahi kuwa kaimu mkurugenzi wa michezo. Sawa, kwa mambo anayajua. Kwa hata harakati za ndani za nje angeweza kuzifanya. Lakini pia kuna mwingine Richard Shija alishawahi kugombea 2017. Mnashangaa eti anakuja kugombea 2021 ya kugombea. Amekuja kugombea sasa hivi, anakuja kushangaa hivi vitu. Ina maana wakati uchaguzi zingine zikiendelea alikuwa afuatilii. Sasa hawa ndo ambao tunasema wangefaa kuja kuwa viongozi wa TFF ambao walikuwa wafuatilii mienendo na hatua zote za TFF. Unapotaka kuwa kiongozi wa TFF, sawa? Lazima kila pointi maendeleo ya TFF unafuatilia, na wewe angalau unasema mimi ningekuwepo madarakani ningefanya hivi, si ndio? Madarakani yupo kiongozi anasema yes kafanya heko, yani unafuatilia kila point, yani unakuwa kama kiongozi. Yani tunategemea mtu ambaye anataka kuwa kiongozi baadaye wa TFF. Mpaka sasa hivi kila kitu kinafanyika ndani ya TFF, maendeleo ya TFF, changamoto za TFF aanze kuzisoma mapema. Sasa hebu niambie, huyu mtu ambaye anataka kwenda kugombea na Karia wakati uchaguzi unafanyika 2021 umefanyika tu akaachana kabisa na kujua kinachoendelea ndani ya TFF. Huyo anafaa kuwa rais? Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo nataka kujua, lazima uanze kujua katiba, uanze kujua mimi nikija kugombea kikwazo changu kitakuwa ni nini, ili niondokane na hiki nifanye kitu gani, ili kirekebisho itabidi tuchukue hatua gani, si mnaelewa? Inawezekana wangeanza kuconvince hata wajumbe, si ndio? Inawezekana hata wajumbe wale wangeitwa, bwana, hii nyinyi mnaionaje hii? Yaani mmoja baada ya mmoja mpaka kufikia kipindi ambacho kuna harakati, wao wangekuja kusimamia kwamba bwana hiki hakikuwa sawa. Mpaka kufika huku labda sheria, katibu, taratibu zingekuwa zimebadilika.
Na Lugano, kuhusu wale wanasheria watano ambao na wenyewe walikwenda kufungua kesi zao ama walipeka barua ile BMT. Na wenyewe wale inavyoonekana kwa maelezo ya msimamizi mkuu wa uchaguzi nilivyomsikia, alikuwa akijibu maswali yake kwa kutumia kanuni. Inavyoonekana wale wanasheria hawakusoma zile kanuni ama ni kitu gani wao kimewafanya mpaka wakaenda kupeleka ile barua, ilhali katika vitu ambavyo wanavizungumza vimeshazungumzwa kwenye kanuni ambazo wao wameziacha huko nyuma.
Wale wanasheria watano ni watu wasomi. Alafu tuwape heshima yao, wanaitwa mawakili wasomi.
Mawakili wasomi.
Yaani kuna ile level ya kuwa mwanasheria, alafu kuna sehemu unakuwa wakili. Wakili ni stage nyingine ambayo pia unakuwa updated katika wakati huo. Unasoma, naendelea kuwa unakuwa na uwezo uwanda mpana wa kufanya.
Advocate.
Wale tuwaheshimu. Na wale pia ni miongoni mwa chachu wa kutupa elimu ya hivi vitu. Inawezekana mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi alikuwa anajaribu kuwa provoke tu, lakini alishindwa kuwaheshimu. Naye ni mwanasheria yule. Nadhani wakati namuuliza swali pale nilimwambia najua wewe ni mwanasheria pia.
Yes, yeah.
Kwa hiyo hata alichokuwa nakifanya alikuwa nakifanya kwa provoke wanasheria ambao pia ni zaidi yake yeye. Yeye ni mwanasheria, wale ni mawakili wasomi ambao wako valid kwa sasa hivi. Kile anachokifanya ndicho ambacho alitakiwa kukifanya wakati uchaguzi wa 2021 unafanyika, umeshafanyika, si umeelewa? Mara baada ya uchaguzi kufanyika, itakiwa wale mawakili watano au wengine wanaharakati na wale ambao walikuwa na nia kugombea au wale ambao wanatamani baadaye kuja kugombea, waitakiwa waanze kukifanya kuanzia kipindi kile, kwa maana waanze kama ni kupeleka pressure serikalini BMT, kama ni kupeleka pressure TFF, wakati mwingine hata kupeleka hata barua hata FIFA kuomba mabadiliko ya taarifa hizi, umeelewa?
BMT huko sasa.
Wangeanza kuzifanya kipindi kile. Sasa amekuja kufanya kipindi hiki, inatupa picha kwamba wale mawakili watano kwa sasa hivi wana nia nzuri, lakini wamekuja kuichukua hii kipindi hiki, sio toka kipindi kile ambacho sheria zilikuwa zinabadilishwa na taratibu zilikuwa zinafanyika, si umeelewa? Kwa hiyo mimi nawaelewa. Hata hapa tunapozungumza hiki, miongoni mwa vitu ambavyo vimechangia, hata hao mawakili wamechangia kwa kiwango kikubwa sana, angalau kwanza kutoa hata ufafanuzi kwa TFF kwamba hapa itakiwa wafanye hiki, wafanye hiki, umeelewa? Kwa hiyo sio kwamba hajasoma.
Kanuni wamezisoma kwa sasa kiasi ya kwamba walitakiwa wakianze toka kipindi kile.
Na wanajua
Wanachokifanya sasa hivi mawakili wanajua wale. Inawezekana mwenyekiti wa uchaguzi hajajua kwamba wale mawakili wanataka kufanya nini. Wale mawakili wanataka kwenda kushtaki baraza la michezo. Si unanielewa? Baraza la michezo na mwanasheria mkuu wa serikali anaenda kushtakiwa kwa kanuni na taratibu au katiba. Kama kuna sehemu haikufanywa vizuri, wale wanaenda kuwashtaki. Kwa sababu gani? Wanashtaki kwa sababu TFF imeundwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Nadhani hata nani umemsikia alisema kwamba wao wanamwangalia FIFA tu. No, wanaikosea serikali. Yaani unajua pia Kiomoni Kibamba ni mkurugenzi wa halmashauri ya Mwanza. Sawa, ya Mwanza. Kwa alivyosema kwamba TFF wao wanaangalia FIFA tu, huku hizi sheria za huku haziwasaidii na hawana haja kuzifuata. Ni kosa kubwa, amekosea BMT pakubwa sana kwa jinsi ambavyo amezungumza. Mimi ninavyoelewa ni kama amedharau BMT.
kama ameidharau
Sasa BMT ndio ambao wameisajili TFF na wao wanaweza wakaifuta TFF, na wao ndio wanapa sheria taratibu za kuiongoza TFF ndani ya Tanzania. Simeelewa? Kwa hiyo nguvu ya BMT kuwepo kwa TFF ni kubwa. Hata kanuni ambazo niliuliza kwamba mmesajiliwa kanuni, lazima ukasajili kanuni BMT ili uwepo na nini? Na haki ya kuwa katika nafasi hizo. Kwa hiyo alichokisema mimi binafsi pia nakikataa, lakini BMT wana nguvu kama nguvu zingine. Wale wanasheria wanaenda kumshtaki nani mwanasheria mkuu na BMT. Kwa hiyo wale wanasheria wanajua wanaenda kukifanya. Na najua, unajua tuseme ukweli, kuna kipindi ambacho Wallace Karia pamoja na kufanya mambo mengi haya mazuri, kuna kipindi ambacho hata kuwepo madarakani mara baada ya kumaliza vipindi vyake, si unaelewa? Atakuwa ametuachia mazingira gani ya sheria gani za kuniruhusu hata mimi nikagombea urais TFF? Atakuwa ameacha mazingira gani ya kugombea na mimi ujumbe wa kamati tendaji TFF? Uhaki wa uhalali. Unajua wanasema mara nyingi viongozi ambao wako madarakani, kama sio yeye kukaa madarakani, kuweka mazingira yeye kuendelea kukaa madarakani, basi ataweka mazingira ya kumweka mtu anayemtaka akae madarakani. Kwa hiyo hata kanuni ambazo zikatengenezwa kwa kumtengenezea mazingira ya mtu ambaye anamtaka akae madarakani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hawa wanasheria wanazifanya zinaweza zikawa ni msaada sana kwetu kwa miaka ya hapo baadaye, kutusaidia kuondokana na mazingira ambayo yapo sasa, kututengenezea mazingira mazuri ya baadaye. Hizi haki inawezekana zisimuhusu moja kwa moja Wallace Karia, zikahusu baadaye. Wallace Karia akakaa pembeni, ni nani ambaye ataenda kukaa kwa taratibu gani? Je, atakuwa ni wakariba gani? Unawezekana akatoka Karia ambaye pengine anaweza kaa na utu kidogo, anaweza kakaa mtu ambaye inawezekana akakaa kama dikteta kabisa, ukizungumza sijui hivi na watu wakateseka.
na watu wakateseka. Lugano, tumalize na hili. Muda kidogo umetutupa mkono, tumalize na hili. Tumeona moja ya klabu ambayo pia inakuwa pingamizi kwenye hiki kitu ni Young Africans, ambao wakiwa ndio klabu pekee ambayo ilipeleka ile barua ya kumpinga ama kupinga hichi kinachoendelea hivi sasa kwa kupitia CEO Andrew Mtine. Lakini kwa matakwa ya kanuni ilibidi yeye ndio akazungumza nao, ambao yeye ndio ametia saini kwenye ile barua, akazungumza nao face to face, lakini haikufanywa hivyo. Kana kwamba Young Africans kuna kitu wanakishinikiza, alafu wanaogopa, wanataka kuendesha mambo kienyeji.
Kwanza swala la dabi ya Kariakoo bado Yanga na TFF hawajamalizana. Yaani mpaka hayo yanayoendelea, mpaka kuweka pingamizi na nini, bado hajamalizana. Ndio maana nasema vile vidonda vya dabi bado vinaendelea. Kwenye hili ambalo linazungumzwa, kwanza linawavua heshima Yanga. Umeelewa? Heshima Yanga inawavua kwa kiasi kikubwa unapoenda, yani Yanga hawakutakiwa kwenda kumwekea pingamizi Wallace Karia. Yanga hawakutakiwa kwenda kumwekea pingamizi Wallace Karia kutokana na kile ambacho alikifanya Engineer Hersi Said pale Kilimanjaro. Engineer Hersi Said bila kulazimishwa na mtu, na atoke aseme nililazimishwa na mtu au kuna nini kilitokea. Wallace Karia alisimama akasema Wallace Karia apite bila kupingwa. Kwa nini ameruhusu taasisi ya Yanga ambayo yeye ndo rais wake mwenye mamlaka ya juu? Angekuwa amezungumza Ally Kamwe au mtu mwingine tukasema labda mamlaka imempinga, lakini akizungumza rais ndo msemaji mkuu wa taasisi. Wallace Karia yeye, Engineer Hersi Said yeye pale Kilimanjaro alisimama na kusema Wallace Karia apite bila kupingwa. Sawa, akaungwa mkono na Murtaza Mangungu.
Mangungu hajasimama popote na kumpinga Wallace Karia. Maana yake alichokisimamia kiko sahihi. Sawa. Lakini cha kushangaza anaibuka ni Engineer Hersi Said ambaye anaenda kusema afai kukaa madarakani nani? Wallace Karia. Ule ni unafiki uliopitiliza. Kiukweli tuseme ukweli, mimi ni black and white. Unafiki ambao umefanywa na Engineer Hersi Said ni unafiki ambao hautakiwi kuwepo duniani. Sawa, hautakiwi kwa sababu kama alisimama Kilimanjaro kwenye mkutano mkuu wa TFF ambao kitaratibu maana ukizungumza pale ukikubaliana na wajumbe maana inasimama kama ni taarifa rasmi ya kufuatwa. Wakaidhinisha kwamba apite bila kupingwa. Alafu huyo huyo anarudi tena kwa kupitia taasisi yake ya Yanga anaenda kumwekea pingamizi. Unashangaa aliyesema kule ni nani? Si Engineer Hersi Said alisema kwamba apite bila kupingwa. Anarudi kwenye taasisi yake mara baada ya dabi anakuja kubadilisha maneno. Mimi naamini alichokisema kule Kilimanjaro Engineer Hersi Said ndio kilikuwa sahihi sana, kwa sababu alisema bila kulazimishwa, aliyaona mazuri ambayo Engineer ambayo Wallace Karia aliyafanya kwa maana ya kuleta yani kuboresha timu za taifa na maendeleo kwenye ligi na vitu kama hivyo, si ndio? Sasa mara baada ya hapo anakuja kubadilika, aje atoke Engineer Hersi Said atuambie kilichosababisha apeleke pingamizi kwa Wallace Karia, mtu huyo huyo ambaye alisimama akiwa Kilimanjaro akisema ni mtu sahihi na amefanya mambo makubwa, aendelee kuongoza ligi shirikisho la mpira miguu Tanzania. Umeelewa? Anatakiwa atoke. Anatakiwa atoke Engineer Hersi Said aseme tena. Anatakiwa atoke Engineer Hersi Said aseme tena kwamba nilichokuwa nimekisema ni nini, kilikuwa kinamaanisha nini, au kama alilazimishwa aseme alilazimishwa. Kwa hiyo mimi binafsi ile kauli ambayo ilizungumzwa, sawa, kauli ambayo ilitoka kutoka kwa Engineer Hersi Said kwenda kwa Wallace Karia ni ya kinafiki. Yanga wajitathmini, sawa. Unajua vitu ambavyo wanavifanya Yanga wajifanye kiweledi. Sasa angalau wangeheshimu kwamba kuna kauli ambayo rais wao aliisema, mwambie achana nayo. Kuna kauli ambayo aliisema akiwa Kilimanjaro, ile kauli itakiwa isimamie kwa sababu ilikuwa kauli ya taasisi moja kwa moja. Kauli ambayo anakuja kuipinga inakuja kuwavua nguo Yanga kama taasisi, kuonekana kwamba kumbe Yanga sio watu wa kuamini eh. Yanga maana sio watu wa kuamini.
Hawana msimamo.
Rais akisema ambaye ni msemaji mkuu, tena kauli ya taasisi inakuja kumpinga, hiyo ni dharau ya kiwango kikubwa. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya Yanga mbele yao kina hatari. Kama Wallace Karia atakuwa na hekima akitulia, inawezekana kusitokee chochote. Lakini kwa mtu ambaye anaona hawa watu wanaenda kunifanyia kitu kibaya, Wallace Karia akikaa madarakani, Yanga, Wallace Karia ashawahi kusema Yanga amewabeba katika vitu vingi sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao sikubaliani kabisa na swala la GSM, sawa, kudhamini vilabu vingi wakati yeye ndani ya Yanga, sawa, wao kwenye hili swala na bado anataka kupambana naye.
Na interest.
Ni kitu ambacho mimi nasema Yanga waondokane na kitu kinaitwa unafiki. Ule ni unafiki mkubwa. Kwa hiyo mimi ambacho natamani kukiona sasa hivi, sawa, ni Engineer Hersi atoke aseme, aikatae kauli moja, aikatae aidha kauli ya taasisi ya Yanga ambayo yeye ndo msemaji mkuu, au aikatae kauli yake ambayo ilisema wapi Kilimanjaro kwenye mkutano mkuu wa TFF kwamba haikuwa kauli yangu au nilazimishwa au nimebadilisha kauli. Haiwezekani kwenda kumpinga mtu ambaye ulisema huyu anafaa. Ulimpinga kwa sababu gani? Mbona hajatupa hoja?
Mimi nimemaliza.
Ya, na mwenye namaliza, lakini niseme tu uchaguzi, kila kitu ambacho tumekiona ni kwamba Wallace Karia anaenda kuwa president. Iwe ni hatua sasa. Kama kunataka mabadiliko, mimi sitarajii kuona tena mtu anakuja kwenye uchaguzi mkuu ujao kama imekosewa katiba, lianze huu mchakato. Hata Wallace Karia akiwa madarakani, mchakato uanze kurekebisha hizi katiba, watu wafate chemba, watu wafate ushawishi hata serikali, hata ushawishi wowote wa kurekebisha baadhi ya vipengele vya kikatiba. Unajua watu waelewe kitu kimoja. Unapozungumzia swala la madaraka na utungwaji wa sheria, mtu ambaye yuko madarakani akitunga sheria anatunga sheria ya kimtego.
Mimi nikiwa madarakani siwezi kutunga sheria kusema mimi nitaondoka kama mbwa madarakani. Lazima kuna sheria au katiba naitengeneza, itakuwa ni katiba ya kwamba mimi nitakuwa salama vipi nikiwa madarakani. Si umeelewa? Sasa mtu wa kunichallenge ni mtu ambaye yuko nje ya madaraka, ambaye anaweza kunichallenge kwamba hii katiba ibadilishwe, hii kifungu kiende hivi. Umeelewa? Unapoitwa mwanaharakati, haitakiwi tu kuwa mwanaharakati wa siku ya uchaguzi. Unatakiwa uwe toka mwanzo uanze kuonyesha hiki nataka kibadilike, na uonyeshe kweli kuzifuata process za kubadilishwa. Sasa watu ambao wanakuja kutaka mabadiliko kwenye uchaguzi ndio wanaotuchanganya. Mimi naomba wanaharakati, kama unataka kugombea, mtu yeyote ambaye anataka kugombea aanze kuanzia mara baada ya Wallace Karia ameapishwa, aidha kwa namna yote ambayo atafanya research, aanze kuona kwamba haya ambayo nataka yaanze kubadilika, yaanze kubadilika kuanzia wakati huo, na asije mara baada ya uchaguzi aseme tumedhulumiwa bwana. Kama utaona haifai kwenye uchaguzi wowote ule, haitaki kuingiza mguu. Unajua uwezekani usiku ulipita, sawa, ulipita mchana ukaona kuna biba na shimo, alafu wewe unapita usiku pale pale tena umefumba macho ili baadaye uje kulaumu baadaye kwamba nimetumbukia. Haiwezekani. Mchana umeona kuna miba na shimo, toa miba, fukia shimo ili usiku ukipita upite pakiwa smooth. Sasa mfano Ali Mayai, nimetoa mfano Ali Mayai aligombea, bado anarudi uchaguzi huo anakuja kulalamika yale yale aliyolalamikia kipindi kile. Nani anaweza kumuelewa? Utamlaumu vipi Wallace Karia wakati hata mwenyewe ungekuwa madarakani ungefanya vile? Si unanielewa? Bahati nzuri ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi katufumbua macho baadhi ya vitu vingine. Yeye anasema haya, sasa mimi nafanyeje? Mnakuja kumlalamikia mwenyekiti ya kamati ya uchaguzi. Kumbe hata hizi endorsement hizi ziko wazi kabisa. Endorsement unaweza kuichukua hata kabla ya uchaguzi. Yaani wewe unachukua barua mapema kabisa, haijafunga pale. Hizi at least mfano watu watano ungewapata kabla ya kipenga cha uchaguzi. Unataka kugombea? Maanake unajiandaa mapema tu. Mimi nataka kugombea. Ushaanza kuwashauri watu, ushaanza kukaa watu na watu karibu. Bwana, mimi nataka kugombea msimu ujao bwana, naomba niandikishe bwana hapa, ni dhamini. Bwana sehemu fulani unaenda ni dhamini. Sasa inaonyesha kwamba watu ambao wanataka kugombea pengine wanakuja dakika za mwisho, anaanza kuja kuamuka baada ya kuona tangazo. Hivi na mimi nigombea au nisigombee? Sasa tunataka rais wa aina hiyo ambaye anakuja dakika za mwisho kwamba nigombee nisigombee, nigombee nisigombee. Watu pressure ya mtu mwingine nyuma na anakuambia bwana nenda kagombee. Alafu hujui chochote kuhusiana na unaweza kwenda kugombea. Mimi nasema Wallace Karia anastahili kukaa madarakani kwa sababu waliokuwa wanataka kwenda kugombea hawakujiandaa kuongoza shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kama wangejiandaa wangekuwa wameanza mapema process hatua kwa hatua mpaka dakika ya mwisho nafika, unajua na feli hapa na kwama hapa, pindue hiki kikaa hiki. Umeelewa? Hata kama ni kusoma basi, kama ni vigezo unataka kugombea miaka 4 ijayo, kama ni kigezo kwamba lazima uongoze mashirikisho, itabidi uanze sasa, uingie kwenye upande wa mashirikisho sasa. Uanze uombe kura kule, uanze kushiriki hata kwa mjumbe, uongoze ngazi hizo. Unajua hiki kigezo kilinikwamisha, sasa naanza je kujikwamua. Lakini sio mpaka dakika ya mwisho mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi anasema una mgogoro na nini? Na kanuni. Si umeelewa ile neno mgogoro? Neno mgogoro maana yake kanuni zinakukataa. Kwa nini zikukataa? Maana yake hukujipanga kwenda kukabiliana na zile taratibu. Inakuwaje unatoa 500,000 zako wakati unajua unaenda